Nguvu ya kushukuru. Ukijua kushukuru utafaidi mengi sana. Asiyeshukuru maana yake ni kwamba ametosheka na haombi tena. Lakini yule mwenye kushukuru maana yake ni kwamba ninaomba tena, ninaomba tena kupewa zaidi ya pale. Ndio maana wenye kushukuru watafaidi sana sana. Neno la Mungu linasema tushukuru kwa kila jambo. Ni muhimu kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo anatutendea katika maisha yetu. Yawe ni mazuri, yawe ni mabaya, ni muhimu kushukuru. Maana iko nguvu katika kushukuru, iko nguvu ya kuwezeshwa, iko nguvu ya kusikilizwa katika kushukuru. Tunaposhukuru maana yake ni tunafungua mlango wa mahusiano yetu na Mungu kuwa mzuri zaidi, ili mradi azitazame shida zetu na matatizo yetu, hata mengine ambayo hatujamwomba, lakini yako katika ubinadamu wetu, yako kama tatizo katika maisha yetu. Manake sasa tunaposimama katika kumwomba Mungu, tunamuomba Mungu tukimshukuru kwa yale mazuri na kwa yale mabaya. Maana katika hayo tunaomba tena nguvu, tunaomba tena uwezesho, tunaomba.